Uko juu sana.
Yes.
Kumaanisha ya kwamba wanabarikiwa na hiyo wimbo ni tamu.
Yes. Asante.
Unaweza Bwana, unaweza ai.
Bwana, unaweza Bwana, yale wanadamu wasiyoweza, unaweza.
Wow, wow, wow.
Yes, yes, yes.
Mtazamaji wangu unaangalia ukiwa wapi na unasema namna gani? Huyu anaenda mbali sana. Wow, very powerful. Kuna mwingine hapa anasema ya kwamba napokea hii neema, haleluya. Anapokea hii neema, haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba nyimbo siko sawa.
Yes.
Kwa hivyo umeambia mashabiki wangojee sana.
Asante. Wangojee wimbo zinakuja.
Sinakuja.
Zinakuja, nyinyi ngojeni na wimbo zinakuja.
Ehe. Ehe. Sasa mimi niko na swali nataka kuuliza ambao mtazamaji pia angetaka kujua kwamba ni challenges ngapi ngani unazopitia katika uimbaji, ama wewe upitiangi challenge?
Yes. Yes.
Ni nini ambao ulifanya ukasikia ya kwamba hii kitu ambayo hii ni challenge ndio kuja kusema Mungu unaweza? Ni challenge gani hiyo ulifika ukaniambia kwamba kuna mahali ulipitia ukasema ya kwamba hapo unasikia kwamba Mungu anafaa ingililie akusaidie kwa sababu wewe hauwezi bila yeye, yeye ndio anaweza. Ni nini ambao ulipitia?
Okay. Mpendwa mtazamaji, kuna mambo kadhaa nilipitia, ndio maana nikasema kwamba nitunge hii wimbo kwamba unaweza. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa, nikawa sina mtu wa kunishikilia, lakini Mungu alinishikilia.
Mungu alikushikilia.
Mungu alinishikilia na akaniponya.
Aha.
Yes.
Ulikuwa mgonjwa.
Nilikuwa mgonjwa sana na challenges mingi yenye singeweza.
Ehe.
Yes.
Mungu akakushindania.
Mungu akanishindania, ndipo maana unaniona mahali hapa siku leo.
Ehe. Kwa hivyo saa hii hata unaweza imba wimbo useme Mungu amekuwezesha.
Mungu amewezesha.
Ehe.
Yes.
Hiyo ni mzuri sana kwa sababu unapata ya kwamba kuna watu wengine wanapitanga katika challenge mpaka unapata ya kwamba amefika mwisho kabisa na hajui atafanya namna gani.
Yes.
Unaweza encourage mtu aje, mtu amefika mwisho na anasema ya kwamba mimi zile challenges unasema ninazipitia saa hii, ninalia, niko na machozi, sijui nitaanzia wapi, sijui nitamalizia wapi. Unaweza himiza mtu namna gani kwa dakika moja? Uhimize mtu ambaye amefika mwisho na anasema hizi challenges zitanimaliza Yesu asipoingililia kati. Unaweza mwambia namna gani?
Naweza mwambia kwamba katika hizi challenge anaweza kuwa anapitia kwa leo ama kwa wakati huu ni kwamba amtegemee Mungu.
Ehe. Amtegemee Mungu.
Amtegemee Mungu.
Kuna mtu hapa anapiga simu, acha tusikie anasema namna gani. Hello? Jirani Mwema TV, hello? Huyo ameondoka mitamboni. Aha, mtu ambaye amepitia katika challenge amtegemee Mungu.
Amtegemee Mungu.
Ehe.
Yes.
Na ataenda kuona ushindi wa Bwana.
Na ataenda kuona ushindi wa Bwana.
Kwa sababu nayo kwa Mungu hakunanga hasara. Wewe ukimtegemea Mungu, wewe weka tu your trust to God na mambo yako itakuwa mzuri sana.
Hakuna hasara. Yes. Yes.
Jirani Mwema TV, hello? Jirani Mwema TV, hello? Yes, nakupata vizuri sana. Naongea na nani? Huyo ametoweka mitamboni. Kwa hivyo hapo unaendelea kunizungumza nami, uniambie ya kwamba unanipata ukiwa wapi ama unawasiliana nami kupitia kwa jumbe. Anasema ya kwamba kuna mtu hapa anasema ya kwamba napokea hiyo neema, asante sana. Kwa hivyo umesema ya kwamba yule ambao anatangulia, yule ambao anamtegemea Mungu, maisha yake haitabaki vile tena na lazima hiyo challenge itaondoka kwa sababu hata yako iliondoka.
Yes. Lazima. Yes. Yes.
Na ukamtegemea Mungu na mambo ikakuwa mzuri sana.
Mambo ikakuwa mzuri.
Wacha tusikie huyu anasema namna gani. Halo, Jirani Mwema TV. Halo? Halo, Jirani Mwema TV. Weka credit upige simu na usinitumie reverse call. Najua ukinitumia reverse call na wewe ndio umepiga itakuwa ni hatari sana. Weka credit na utupigie simu, utuambie unatupata ukiwa wapi na utuambie ni nini unataka kuuliza mgeni wetu ama wimbo wake umeusikia namna gani, na mambo itakuwa ya baraka sana. Ametuambia kwamba kama wewe unapitia katika challenge, yeye amepitia katika magonjwa, lakini wakati aliambia Mungu anaweza, alijua ya kwamba anaweza akapona, na baadaye akapona na akamtegemea Mungu, na akakwambia ya kwamba anakuja tena na wimbo ingine na itakuwa ya baraka sana. Unaweza kutaka kumsupport kupitia kwa fedha yako, kumsupport kupitia kwa kipindi hiki, wewe endelea tu kunena na mimi hapa na utakuwa mambo iko sawa sawa. Tuko naye Augustine Juma katika mitandao yetu. Unajulikana kama nani katika mitandao yako?
Katika mitandao yangu ukienda Facebook naitwa Augustine Juma, au ukienda TikTok naitwa Augustine Juma, YouTube Augustine Juma, all social media naitwa Augustine Juma.
Aha. Augustine Juma.
Yes.
Na wimbo ukisearch Anaweza utakuwa unapokea ile wimbo pale na mambo itakuwa ya baraka sana.
Yes.
Mimi niko na swali lingine nataka kuuliza kwamba kuna watu ambao wakipita katika mambo kadha wa kadha, Wakati umeandika nyimbo zako, umeniambia uko na nyimbo mingi umeandika, ukafaili, ukaweka mahali pamoja.
Yes.
Ile kitu imekosekana ni pesa ama ni time? Unajua unapata ya kwamba kuna mtu ambaye anakosanga pesa kabisa, anasema mimi niko na nyimbo na ningelipiwa studio naweza imba, ama time ndio unakuanga nao uko busy sana, unapata ya kwamba huwezi enda studio kuimba. Challenge ni gani? Ni pesa ama ni time?
Okay, challenge si pesa. Challenge si pesa. Ndio maana nilikwambia mara ya kwanza kwamba nilikuwa na shida na Mungu akaniokoa. So challenge ni kwamba ni kazi.
Kazi imekuwa mingi.
Kazi kadhaa kadhaa inanishika. Ndio maana sijapata time ya kuenda studio kutoa nyimbo zingine zile. Yes.
Okay. So lakini utakuwa unapata time na unaenda kuzitoa pale.
Lakini very soon vile nimewaambia, nyimbo zinakuja.
Zinakuja.
Yes.
So ametuambia ya kwamba pesa sio shida kwake, lakini time imekuwa kidogo inamlimit kwa sababu pia, nikuulize, kuna kitu ingine unafanyanga apart from kuimba? Unaweza patanga ya kwamba kuna mwimbaji yeye hafanyangi kazi, yeye anategemea tu kuimba peke yake, anasema ya kwamba mimi niliitwa katika mission tu ya kuimba peke yake na yeye hafanyangi kazi ingine. Wewe uko na kazi unafanyanga, biashara ama kitu ingine unafanyanga?
Okay, kuna kazi nafanya ambayo ni ya kampuni na hiyo acha niseme imenisaidia. Yes.
Kwa hivyo apart from kuimba wewe umeajiriwa?
Nimeajiriwa. So kupitia hayo, unajua huwezi fanya huduma bila pia pesa. Si ndio kweli?
Yeah.
So ni lazima pia ukuwe na pesa ndio usongeze huduma. So ni lazima ukuwe na pesa ndio mambo ikuwe mzuri pia. Yes.
Na unaweza advise aje mtu ambaye yeye anakaanga, yeye anasemanga ya kwamba sitatafuta kazi, mimi tu nitangojea Mungu katika uimbaji peke yake? Kwa hivyo unaweza mwambia ya kwamba waimbaji pia hufanya kazi.
Yes.
Waimbaji hufanya kazi.
Waimbaji hufanya kazi.
Wanapata riziki yao ya kila siku.
Yes.
Kwa hivyo msikilizaji wangu ujue ya kwamba na mtazamaji kwamba sio tu kuimba, Augustine Juma ako na kazi anafanyanga. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie kama Paul alisema ya kwamba apart from kuhubiri, yeye alikuwa anashona hema. Kwa hivyo pia hema ambayo anashona sasa amesema kwamba kampuni anategemea, na ninajua ya kwamba kupitia uimbaji mimi naona Mungu akikuinua sana.
Amen.
Na kutafika wakati ambapo hata wewe utaajiri watu.
Amen. Amen.
Ataajiri watu kwa sababu unasikia ile passion yako nayo ya uimbaji iko juu sana, iko juu sana. Kwa hivyo endelea kuzungumza nami, uniambie unanipata ukiwa wapi, unanipata namna gani, na mambo iko namna gani side ile ulipo mahali pale. Huo wimbo umenibariki sana na unanitia nguvu sana. Thank you very much. Catherine Chege na yeye anasema ya kwamba blessed, hiyo song imenibariki, huo mwimbaji anaenda mbali. Thank you very much. Kuna mtu hapa anakuuliza kwamba huo wimbo uko na Skiza tune?
Huo wimbo
Baraka TV anauliza wimbo kama uko na Skiza tune, kwa sababu hata watu wanaweza taka kuweka wimbo Skiza tune na inakuanga mzuri na Skiza tune hulipa vizuri sana. Kwa hivyo sijui kama Unaweza iko na Skiza tune.
Vile nimekwambia kwamba naenda kuleta nyimbo zingine, na huu wimbo ndio nimeweka kwa program ya kuingia kwa Skiza tune. Yes.
Tangu utoe huu wimbo uko na miaka ngapi?
Tangu nitoe wimbo imemaliza mwaka moja, mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu.
Yes.
Ninaweza kukushauri sana uweke hii wimbo kwa Skiza tune.
Yes.
Na ukuje tuiadvertise.
Yes.
Na utupatie kodi ndiposa mtu akitaka kusikia, ukipiga simu badala. Unajua kuna watu wanawekanga vitu zingine hazina maana kwa Skiza tune.
Yes.
Tukisikia Unaweza, tunasikia kweli Mungu anaweza. Kwa hivyo ukipigia mtu simu unasikia anaweza, enda uorganize upate Skiza tune ya hiyo wimbo, na tutakuja tupee mashabiki wako, na najua kwamba watafurahia sana.
Amen.
Swali lingine ambalo ni ya mwisho nataka nikuulize ni kwamba, umeniambia ya kwamba katika uandishi wako wa nyimbo, katika uandishi wako wa nyimbo unakuja kupitia ndoto.
yes, Yes.
Hii kipawa ilikuja ukiwa umeshamaliza shule, ukiwa huku Nairobi, ama hii kipawa ilikuja hata ukiwa shule ama ukiwa mtoto mdogo? Ulianzia wapi? Maana huwezi ukaniambia wimbo umekuja na Unaweza peke yake. Ni lazima kunakuwa kuna kitu kingine ulikuwa unafanya.
Yes.
Kuna kitu ulikuwa unafanya ukiwa mdogo ama uimbaji umekuja ukiwa mkubwa hivyo huko?
Kuna wakati nilikuwa nafanya, sikukuwa nimeokoka, sikukuwa nimeokoka. Lakini unajua ukiitwa, unapatanga kwamba we mwenyewe huwezi jijua. Lakini kuna kitu ambayo Mungu anaona ndani yako, ndio maana unaitwa. So sikukuwa nimeokoka, na nilikuwa nafanya mambo yenye haikuwa inastahili kabisa. Yes. Ilikuwa mbaya kabisa. Na kuna kitu moja ilifika mahali, nikaona kwamba hii itanipeleka mbali pabaya sana. That's why nikaamua kwamba Wacha nipokee Yesu kwa mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Yes.
Na ukapokea Yesu.
Nikapokea Yesu. So, kile kilifanya nikapokea Yesu, ndio maana nilikwambia hapo awali ya kwamba nilikuwa mgonjwa, sikuweza kusaidiwa na mtu. Ndipo maana wakati nilipona, ndipo nikaona sasa Mungu akaleta hiyo wimbo kwamba unaweza.
Kwamba unaweza.
Yes.
Good. So ni kitu ambayo ilianzia wakati uliokoka.
Yes.
Thank you very much. Sababu unapatanga ya kwamba kuna mtu anapatanga inspiration akiwa mdogo na kuna mwingine inspiration ya kuimba inapatanga akiwa mtu mkubwa. Kwa hivyo, I think umeweza kujibika swali lako ambao maybe unataka kuiuliza ya uimbaji.
Yes.
Na najua ya kwamba Bwana atakutenda mema unapokuwa unazungumza nasi kupitia kwa nambari yetu ya simu 0705460155. Unaponena nasi pale kupitia njumbe ama kupiga simu, Bwana ataenda kukubariki sana. Na pia katika wale wako mitandao ya Facebook, unanena nasi kupitia kwa ile mtandao ya @JiraniMwemaTV. Unaniambia unanipata ukiwa wapi na ni swali gani unataka tuulize mgeni wetu Augustine Juma siku ya leo. Pia nataka kukumbuka kwamba kipindi kama hiki kitakuwa kinakukujia kila Jumapili. Kila Jumapili kuanzia saa 11 kufika saa 1:30, ambapo tutakuwa tunapata kipindi cha kwanza ni za nyimbo zile kali sana, zile za top 10 katikati ya wiki, zile selection imefanywa vizuri sana, na najua ya kwamba umebarikiwa na hiyo kipindi. Na pia katika kipindi cha pili tutakuwa tunapokea mgeni wetu ambao tutakuwa tunasikia kutoka kwake, ambaye tutakuwa tunasikia kutoka kwake.